Lakini ikafika mtu mmoja mwenye hekima anaitwa Danieli, alikataa chakula cha mfalme. Chakula cha mfalme ni nini? Nini maana yangu ya kukataa chakula cha mfalme? Kukataa chakula cha mfalme ni kukataa baadhi ya tabia ambazo zinaonekana ni nzuri machoni pako, huenda na machoni pa watu wengine, lakini zinamhuzunisha Mungu. Kukataa chakula cha mfalme ni kukataa aina ya tabia ambayo inafurahisha mwili wako, ambayo inafurahisha watu karibu yako, lakini inamchukiza Mungu. Ni vizuri Danieli kula chakula hicho, kwa sababu chakula hicho kimesemekana kitakufanya uonekane vizuri, lakini chakula hicho kitanajisi neema yako ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Chakula cha mfalme ni nini? Kukataa chakula cha mfalme ni nini? Ni kukataa baadhi ya maamuzi ambayo sio sawa, sio mazuri, hayapendezi machoni pa Bwana. Kukataa chakula cha mfalme ni nini? Ni kukataa kazi ambayo unalipwa hela nyingi, lakini inamkosea Mungu ndani yake. Ni kazi ya baa ambayo unafanya unalipwa fedha nyingi, lakini katikati bosi anakutumia, anatumia mwili wako, bosi anakutumia, anakuuza kwa watu wengine. Ukikataa kazi ile, ni umekataa chakula cha mfalme. Inaonekana ni nzuri, inaonekana unaweza ukalipa kodi, inawezekana kabisa unaweza kuhudumia wazazi nyumbani, ni nzuri inaonekana, lakini inaasili mwili wako, lakini inaasili maisha yako ya kutembea na Mungu. Danieli akasema sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Chakula cha mfalme ni nini? Ni pale ambako unafanya kazi na anatokea mtu ana fedha nyingi, anakuambia nipitishe tu, nina ongo, nisaidie tu, nina ongo, nina fedha hii ili nipate haki ambayo sio haki yangu. Na wewe ukikataa ile fedha, ni umekataa chakula cha mfalme. Maana unajua fedha hii itanilipia kodi ya kwanza, kodi ya pili, kodi ya tatu, lakini fedha hii haiwezi kawa ni ulinzi kwenye maisha yangu. Akakataa kile chakula. Biblia yangu inamzungumzia mtu mmoja anaitwa Yusufu. Alikataa chakula cha mfalme ambaye ni Potifa alikuwa ndani yake. Chakula cha mfalme ilikuwa ni nini kwake? Chakula cha mfalme ilikuwa ni mke mrembo wa Potifa. Alitaka kutembea na Yusufu, na Yusufu na mke wa Potifa ni pekee ndio wanabakia nyumbani watu wawili. Kwana hata wakifanya uzinzi, hata wakiamua kutembea pamoja, Potifa hawezi kujua, maana Potifa ni askari, mara zote anashinda kilinda nchi, anashinda kifaya. Lakini Yusufu akajua hichi ni chakula cha mfalme, nitakapokula tu ninachokihatarisha ni hatima yangu yote itapotea, ni hatima ya taifa yote itapotea, ni hatima ni nzuri, huenda mwili wangu unataka, huenda mwili wangu una desire. Biblia yangu inasema mke wa Potifa alikuwa akimsemesha mara kwa mara, lakini Yusufu akakataa, akasema si bwana wangu ameweka vitu vyote chini yangu, lakini wewe tu ndio alikataa, wewe tu ndio swala yangu, wewe tu ndio siruhusiwi, na nitatendaje dhambi kubwa namna hii nimkose Mungu wangu? Anamwambia nitafanyaje dhambi hii nimkose huyu Mungu wa ajabu, nimkose huyu Mungu aliyeniokoa, nimkose Mungu huyu ambaye aliniponya kwenye mikono mikali ya kaka zangu waliotaka kumwaga damu yangu, nimkose wapi huyu Mungu aliyenilinda na akanivusha na akanisaidia.